Nchi ya Brazil imegeuka kuwa kitovu cha vifo vya ugonjwa wa COVID-19 ulimwenguni baada ya zaidi ya watu 2000 kufariki kwa ugonjwa huo katika kipindi cha siku moja. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetahadharisha kuhusu wimbi jipya la ugonjwa huo katika eneo zima la Amerika ya Latini. Baada ya kupita karibu mwaka mzima tangu WHO iutangaze ugonjwa wa COVID-19 kuwa ni janga la ulimwengu, bado Brazil ina idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo, swala ambalo limeitia wasiwasi mkubwa jamii ya kimataifa. Waziri wa afya wa Brazil ametangaza kwamba watu 2286 wamefariki kwa korona katika kipindi cha saa 24 zilizopita nchini humo, kufikisha idadi jumla ya vifo 273,000 katika taifa hilo. Visa vipya vya ugonjwa huo vilivyothibitishwa katika kipindi cha siku moja ni 79,876 na idadi hiyo ni rekodi ya pili kubwa ya maambukizi ya korona nchini humo tangu mwezi Februari mwaka 2020. Marekani ndiyo inaongoza ulimwenguni kwa rekodi ya vifo na wagonjwa wengi wa COVID-19, taifa hilo likiwa na vifo 543,000 vinavyotokana na ugonjwa huo. Huku haya yakijiri, Denmark na Norway ndizo nchi za karibuni zaidi barani Ulaya kusimamisha matumizi ya chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ya AstraZeneca kutokana na madhara yake kwa damu za watu waliopigwa chanjo hiyo. Wizara ya Afya ya Denmark imesema inafanya uchunguzi kubaini iwapo kuna uhusiano wowote baina ya chanjo ya AstraZeneca na matatizo ya damu kuganda yaliyowapata watu waliopigwa chanjo hiyo nchini humo. Siku ya Jumatatu, Austria ilisimamisha pia utumiaji wa chanjo ya AstraZeneca baada ya muuguzi aliyekuwa na umri wa miaka 49 kuaga dunia baada ya kupewa chanjo hiyo ya AstraZeneca. Mbali na Denmark na Austria, nchi nyingine za Ulaya zilizotangaza kusimamisha kwa muda matumizi ya chanjo ya AstraZeneca kutokana na athari zake hasi kwa damu za wanaochanjwa ni Estonia, Latvia, Lithuania, Norway na Luxembourg. Nchi kadhaa za Afrika zikiwemo Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Uganda zimepokea mamilioni ya dozi za chanjo ya AstraZeneca kupitia mpango wa kimataifa wa COVAX na kwa sasa zinaendelea na kampeni za kuwachanja wananchi wao. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.